Ni kipande kidogo tu Mungu amemkatia mwanae.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Andaa makao kwa ajili ya watu wako. Kama tumeandaliwa makao Yerusalemu mpya, kwenye ule mji umejiandaaje? Umejiandaaje?
Oh.
Mbinguni hakuna magonjwa. Mbinguni hakuna shida.
Yes.
Mbinguni hakuna mateso.
Amina.
Imani yetu, unakwenda kumlaki Bwana. Una mabawa?
Sina.
Una mabawa?
Hapana.
Unaenda kumlaki Bwana? Acha kujiuliza wewe, Mungu aumbe moyo ampe mabawa. Aumbe kipepeo ampe mabawa. Wewe unafikia una mabawa?
Ninayo Baba. Amen.
Unakwenda kumlaki Bwana mawinguni.
Yes.
Mbinguni ni raha jamani.
Sana.
Mbinguni kuzuri.
Ndio Baba.
Usiulize kwamba ushawahi kwenda au hujawahi kwenda. Mungu ni yote katika yote, tumetoka kwake.
Yes.
Sisi tunatumia pumzi yake.
Amina.
Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Amen. Amina.
Hii dunia ni sayari tu.
Ndio. Yes.
Ametuweka yeye.
Ndio.
Akitaka tuwepo tutakuwepo, akitaka tuondoke tutaondoka.
Amina.
Lakini mbinguni, kile kipande ambacho kimeandaliwa, ikajengwa Yerusalemu, barabara zake ni za dhahabu, milango 12,
Ndio. Yes. Yes. Amina. Yes.
kabila 12.
Amina.
Mule ndani magari yake ni ya moto.
Amina.
I see.
Amen.
Chezee tusichezee neema kwenda mbinguni.
Amina.
Sio kila mmoja anaweza kuingia kwenye ule mji.
Yes.
Akiingii kinyonge, aingii mchafu, haingii wachafu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alafu ndani ya ule mji utaona wazee 24 wenye uhai wanne, makerubi na maserafi wakiitana, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, ulioko uliokuwako, wastahili e Bwana, wastahili e Bwana.
Ndio. Yes. Amina. Amen. Amen. Yes. Amina. Amen.
Mungu ametuweka kwenye hii sayari, kwenye hii dunia kwa sababu zifuatazo.
Yes. Ndio.
Ikiwa kama wadudu wa udongoni wanamtukuza, miti inavyotikisika inamtukuza, bahari na maziwa vinavyotoa mawimbi vinamtukuza, upepo unavyovuma unamtukuza.
Ndio. Yes. Amina. Amina.
Mimi na wewe ni nani tusimtukuze Mungu?
Oh.
Mimi na wewe ni nani tusimsifu Bwana?
Oh.
Lazima tumwamini Bwana aliyeumba mbingu na nchi.
Amina.
Ndio maana anasema mwenye akili wangu ataishi kwa imani.
Ndio.
Yesu alipoiona ile imani akasema imani yako imekuponya.
Yes.
Alipoiona imani yao akasema imani yenu imemuinua.
Amina.
Imani ya kuishi mbinguni.
Ndio.
Hauna imani ya kwenda Kariakoo, utakuwa na imani ya kuingia mbinguni.
Oh.
Hauna imani ya kuvaa vizuri, utakuwa na imani ya kuingia mbinguni.
Oh.
Mji ule kama kinyonge hakiingii, mwenye nguvu ndio anauteka mji ule.
Amina. Yes.
Nguvu ya kwako iko wapi leo? Nguvu ya maombi, nguvu ya kufunga, nguvu ya kutoa, nguvu ya ushuhudiaji, nguvu ya kuamini Mungu hata kama umelala na njaa, nguvu ya kumwamini Mungu hata kama una pesa mfukoni, nguvu ya kumwamini Mungu hata kama unaona kila kitu kimeharibika. Ayubu akamwambia mke wake, tupate mema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mwisho wa Ayubu ukawa mzuri, ukawa mwema kuliko wa kwanza.
Yes. Amen.
Unaangalia mapungufu ya leo, unaangalia udhaifu wa leo, imani yako, imani yako.
Oh. Amina. Amen.
Mashetani hayakuogopi wewe,
Ndio.
wanaogopa imani yako, kwa sababu ukisema kwa jina la Yesu, nimepewa jina moja, tumepewa majina, tumepewa jina nipitalo majina yote.
Yes. Ndio. Yes. Moja. Yote. Amen.
Ukisema kwa jina la Yesu ninawachoma kwa moto wa Mungu Yesu Kristo, nawachoma kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo na wateketeza wote.
Yes.
Halo,
Amen.
halo.
Amen.
Mama mmoja alikuwa na uvimbe mkubwa tumboni
Oh.
wakati anafundishwa imani.
Yes.
Yule mama nikamshuhudia, nikamwambia hili ni jambo jepesi. Hii kwa mchungaji wangu ukifika tu umepona.
Amina.
Yaani mama nimemwambia hivyo.
Ndio.
Yule mama akaniambia mimi sina nauli, nikamwambia nitakupa twende.
Amen.
Nauli alikuwa nayo.
Ndio.
Ugonjwa ni wa kwake na kwenda nataka umbembeleze.
Yes.
Si ndio wanadamu hapo hivyo?
Yes. Oh.
Kwa nini nikamwambia yule mwanamke, yule mama yule, ukifika kwa mchungaji matatizo yako yote yameisha.
Yes. Ndio. Amen.
Nikaenda moyoni kwa
Ndio.
wewe unajua.
Yes.
Ila mimi sina wasiwasi na yule mchungaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama niliona HIV inapona, kansa zinapona, kisukari kinapona, nikamwambia Mungu mimi nampeleka huyu.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Nataka niende nikamjaribu yule mchungaji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mama akajiandaa siku asubuhi, kanipigia simu.
Yes. Amen.
Nilikuwa naitwa BC kipindi hicho. BC uko wapi? Nikamwambia nipo. Hello.
Amen.
Maana BC maana yake ni kama mkuu wa wilaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wilaya fulani hivyo naisimamia.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usione leo na uwezo wa kusimamia mkoa, hata nchi kiroho.
Yes. Yes. Amina.
Nimeanzia chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba. Amen.
Nilipomfikisha, sikuongea na yule mchungaji.
Ndio. Yes.
Nikamwambia tu nenda kajieleze pale alipofika, shida yako nina uvimbe. Kwanza maelezo, shida yako na uvimbe.
Ndio.
Una uvimbe, kauangalie.
Amina.
Ile mama akaenda kwenye chumba kule kuangalia na haupo.
Oh, wow.
Akarudi akaambiwa, umeuona? Hamna, haupo.
Amina.
Alikuwa binti mwingine pale anaitwa Sayuni.
Yes.
Sayuni mne mkakagua uvimbe. Kwenda haupo. Na ulikuwa mkubwa, alikuwa nguo imevimba.
Oh.
Uvimbe umepotea.
Amina.
Yule mama nikamwambia, "Sio, nilikwambia ukifika tu pale yule mchungaji ukiongea naye uvimbe umeisha."
Amina.
Nikamuuliza, lakini naomba nikuulize, kwa nini uko unajisearch hivi? Nilikuwa najisearch kwa sababu labda ataniona mimi ni muongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unadhania hata wewe mwenye uvimbe tu na uvimbe? Ni uongo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni uongo.
Ndio.
Unafikiri unaumwa tu unaumwa, ni uongo huu.
Yes. Amen.
Imani yako iko wapi?
Oh.
Imani yako iko wapi?
Ndio.
Yaani kuanzia Jumatatu ya kesho mpaka Jumapili
Yes. Amina.
nataka unipe ripoti kwamba mtumishi, mimi nimeanza kuishi kwa imani.
Amen. Ndio. Amen.
Nimeanza kubuni biashara.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeanza kubuni ujenzi mpaka nianze kujenga.
Amen. Amina.
Mimi nimeanza kutengeneza hiki na hiki na hiki. Nina mipango hii.
Yes.
Mtumishi, tuweke mbele za Bwana tuiombee. Imani.
Amina.
Imani.
Amen.
Uvimbe na mama Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukaisha.
Yes.
Mbinguni jamani kuzuri.
Amina.
Mimi nitasema na nitaendelea kusema.
Amina Baba.
Mbinguni ni kuzuri.
Amen.
Kule hakuna ndugu wa kukusumbua.
Hawapo.
Kule hakuna ndugu lawama.
Hawapo.
Nasema hivi, mbinguni kuzuri.
Amina.
Fanya maandalizi.
Amen.
Maandalio ya moyo ya mwanadamu.
Yes.
Sisi safari yetu tunaelekea kwenye umilele.
Amina.
Umilele wetu ni kuishi kwenye uzima wa milele.
Amen.
Yesu ndiye Mungu wa milele.
Amen.
Wa milele, wa milele. Ni nani?
Mungu wa baraka.
Ni Yesu wa baraka.
Yes. Amina.
Umejiandaa?
Amina.
Haya, ukifika mbinguni ukakuta sadaka zako ndio matumizi yako zinakutosha kuishi milele yote.
Ndio. Ndio. Yes. Oh.
Yaani umefika tu pale unakutana na malaika Mikaeli.
Ndio.
Nasoma kitabu cha Danieli afu utarudi Danieli sura ya 12.
Amina.
Ehe. Hapo sasa, hapo. Hey, hey. Ufika hivi mbinguni unaambiwa hey, hey, matoleo yako haya hapa.
Danieli 12.
Anza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumeandika.
Neno la Mungu linasema, Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, ufalme wake utakuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Atasimama. Ndio.
Na wakati huo watu wako wataokolewa.
Watu wako wataokolewa.
Yes. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Ndio maana mara nyingi sana jina lako liwepo mbinguni.
Ndiyo. Amina, amina, amina.
Sawa? Yaani mara nyingi jiongoze hata sala ya toba mwenyewe.
Yes.
Mungu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Hata wewe mwenyewe tu.
Yes.
Jina lako likishaonekana ndo kule umepita.
Amina.
Hey.
Amen.
Sawa?
Amina.
Endelee.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka.
Watafanyaje?
Wataamka.
Watafanyaje?
Wataamka.
Wataamka. Sijui wataamka kudaiwa marejesho.
Yes. Oh.
Sijui wataamka kudaiwa ada. Watafanyaje?
Wataamka.
Wataamka.
Yes. Wengine wapate uzima wa milele.
Wengine wapate nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Wengine aibu na kudharauliwa milele.
Aya, wengine aibu na kudharauliwa, lakini yote ni milele.
Milele.
Umesikia jamani?
Yes.
Yote ni nini?
Ni milele.
Mbinguni umeingia lakini huna chochote.
Oh.
Mchungaji mmoja rafiki yangu akaniambia wengine wataingia mbinguni wakiwa weusi.
Oh.
Wengine wataingia mbinguni wamechoka, hawaeleweki.
Yes. Yes.
Lakini mbinguni kafika pale, unaona kama ile jamaa ile naombeje? Baba Ibrahimu, naomba mtume yule dogo Lazaro achove maji pale aniletee. Kata maskini wewe. Wewe.
Maskini kwa jina la Yesu.
Hali wewe tajiri wewe. Pale Ibrahimu alijikaza. Kabisa nikwambie. Lakini kibinadamu ile ni dharau wewe. Hadi nasema ametulia kwenye kifua cha Ibrahimu. Eti atoke pale hadi achoke, hadi akuburudishe. Hiyo jamani, hiyo maskini ndio unawaburudisha matajiri. Hata unavyohangaika pale unaambia naomba chumvi, anakwambia nenda utakuja, unavyoenda unarudi, yeye anaburudika.
Oh.
Nakataa maskini kwa jina la Yesu.
Nakataa umaskini kwa jina la Yesu.
Nakataa maskini kwa jina la Yesu.
Nakataa umaskini kwa jina la Yesu.
Kataa maskini wewe.
Nakataa umaskini kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa maskini.
Nakataa umaskini kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa maskini kwa jina la Yesu. Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri kwa jina
Nataki. Elimu inataka ama haitaki.
la Yesu. Nataka mahitaji.
Ukoo au familia au mtaa unataka ama hutaki. Mimi ni tajiri.
Yes. Amina.
Ndio.
Amen.
Wewe ni nani?
Mimi ni tajiri.
Wewe ni nani?
Mimi ni tajiri.
Wewe ni nani?
Mimi ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Amina.
Tajiri wa pesa, tajiri wa mifugo, tajiri wa ardhi, tajiri wa watu, tajiri wa mali, tajiri wa vitu vya thamani.
Amen. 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 Amen.
Wewe tofauti na hizo nywele zako unamiliki nini? Anza kuweka vitu vya thamani, sio kila kitu.
Amen.
Anza kujizoesha kustaafu.
Amen.
Hii ni dharau.
Yes.
Jamani, chumvi ya maji. Yaani mimi ningekuwa mimi, jamani, siamini jamani. Duniani niteseka. Bado umetulia pale unaambiwa tu kwamba huyo aende pale kwenye maji ya chumvi aje aniburudishe. Hivyo tajiri mwenyewe wewe.
Oh.
Kwa maisha yako mchukie maskini.
Amina.
Sio mtu, chukie roho masikini.
Amina Baba.
Unielewa?
Amen.
Chukie roho maskini.
Amen.
Chukia maskini.
Amina.
Mungu nisaidie.
Amina.
Mungu nitetee.
Amina.
Mungu nivushe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina.
Kibinadamu ni ngumu.
Yes.
Nawezaje kupaa mimi kwenda kumlaki Bwana mawinguni? Ulikujaje duniani? Toa mawazo yako kwenye laba. Unanisikia? Siku nda mbili huko nimeshatoka, nilikuwa nakuhamisha tu. Najua ndio mlikuwa mnacheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaongea sasa kwenye uhalisia wa maisha yako.
Amen.
Huo ni mwili tu, utapewa mwili mwingine usioharibika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwili mzuri,
Yes.
mwili unaong'aa, mwili wa thamani, vazi jeupe.
Amina. Yes. Amina. Amen.
Yaani mbinguni kuzuri wewe.
Sana.
Usipoteze neema kwenda mbinguni.
Amina.
Poteza vyote sio neema yako ya kwenda mbinguni.
Amen.
Hakikisha huikosi mbingu.
Yes.
Nikupatie challenge kwamba tunaenda mbinguni au Yesu atakuja kutuchukua. Achana na hayo. Nachojua kuna ule mji ni kwa ajili yangu. Kuna ule mji ni kwa ajili yako.
Amen.
Kuna ule mji ni kwa ajili yako.
Amina.
Narudia tena.
Yes.
Kuna ule mji kuna kiti chako.
Amina.
Kuna kiti chako nasema.
Amen.
Kuna kiti chako.
Amina.
Usipoteze hiyo neema.
Yes.
Imani yako usipoteze.
Amina.
Kisha nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka juu mbinguni.
Yes.
Mji ule.
Ndio.
Jamani, nikianza kuongea mambo ya mbinguni.
Ndio.
Wewe binti au kijana, unapoteza haki yako ya kwenda mbinguni, tiketi yako ya kwenda mbinguni kwa sababu ya buku sijui 5,000.
Oh.
Acha dhambi.
Amina.
Acha dhambi.
Amen.
Dhambi ni mbaya.
Yes.
Dhambi inaua.
Sana.
Mauti ni kupoteza. Mtu aliyekufa maana yake ni kupotea.
Yes.
Msomo Danieli Ufunuo sura 21.
Amina. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Watang'aa kama nyota milele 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 Na milele.
na milele. na milele. na milele. na milele. Yes.
Upendi kung'aa?
Napenda.
Unapenda kung'aa?
Napenda baba.
Upendi kung'aa?
Napenda.
Sasa kuna vitu lazima ufanye.
Yes.
Ufundishe, uongoze wengi.
Amen.
Na hao waongozao wengi kutenda watang'aa milele
haki Yes. na milele.
Viongozi wa kanisa hili, watenda kazi, kazi yenu sio bure.
Ndio. Amina.
Mtang'aa.
Amina baba.
Wakati ukifika, tang'aa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufunuo 21 anza mstari wa kwanza.
Amina. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari
Habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni,
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa mumewe.
Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa.
Kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu.
kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, Naye
Tumepata jina Emanueli pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama mwili wako haufai, hata kama maisha yako hayafai, usikate tamaa.
Yes. Amina.
Usiruhusu kukata tamaa.
Amen.
Wewe ni shujaa.
Yes.
Shika ulicho nacho.
Amina.
Tunza imani yako.
Amen.
Tunza imani yako.
Amina.
Acha kubabaika na vitu vinavyoonekana.
Yes.
Yote vitapita.
Amina.
Ni kweli leo una nyumba, lazimisha sasa. Ni kweli leo una chakula, lazimishe. Mwana changu ataishi kwa chakula, kwa nyumba, kwa magari, kwa imani.
Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani.
Ukiwa na imani, utajiri wako ndio imani yako.
Yes.
Imani sahihi.
Amina.
Imani yenye nguvu.
Amen.
Musa akamlilia Bwana.
Yes.
Bwana akamuuliza una nini?
Ndio.
Akasema nina fimbo.
Amina.
Nyosha.
Yes.
Ni virahisi kusoma tu Musa alinyoosha fimbo, alipiga maji si hivi. Ile fimbo Musa alinyoosha siku 3.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiwa na imani huwezi ukakata tamaa.
Amen.
Usiharibu kesho yako.
Amina.
Kwa sababu unajua utaendelea kuishi.
Yes.
Tafuteni kuwa na amani na watu wote na haki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mji ule.
Yes.
Ule mji ni mji mtakatifu.
Ndio. Yes.
Biblia inasema iweni watakatifu kama yeye alivyowaita alivyokuwa mtakatifu.
Amina.
Jitahidi kujitakasa.
Amen.
Jitahidi kujiosha.
Amen.
Jitahidi kujiweka tayari.
Amen.
Jiandae kustaafu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiandae kustaafu.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello, Tu muda wote utakwenda kwenye biashara.
Hapana.
Kuna muda utafika uzee utaingia.
Yes.
Haya, una hela.
Oh.
Ushazee utoke ndio ule.
Oh.
Sasa Mungu amekupa hata bado yale mashavu hayajaanza kuporomoka. Si uanze kuna nini kujiwekea akiba.
Amina.
Unasema kama mashavu yaporomoka uanze kuita kabibi kachawi, akakumbe huna chakula, huna hela.
Oh.
Huna akiba.
Oh.
Wewe sasa hivi unanisikiliza, unanitazama.
Amina.
Anza kuweka akiba.
Amina.
Anza kuweka akiba, anza kuwekeza.
Amina.
Kama wamama wengi, si wamama wanaitwa nini mazao?
Yes.
Mama ni nyumba.
Ndio.
Si pambane upate kijumba chako cha kuingizia hela.
Amen.
Kuna ukipata tuchumba tutano. Hata kwa basi unapata elfu hamsini, elfu tano tano, elfu shilingi ngapi? Kodi ya nyumba shilingi ngapi? Vya hali ya juu. Sasa 150,000 na vyumba vitano una shilingi ngapi kwa mwezi? 700,000 na ngapi? Una 750,000 watakuita kabibi kachawi. Eti anza kujiwekeza pesa, mimi ndani ya miaka 5 nitakuwa na kiwanja mimi.
Amen.
Anza kujiwekeza, mimi ndani ya miaka 5 nitakuwa na nyumba. Mimi ndani ya miaka 5 nitakuwa na wapangaji.
Amen.
Unaweka kabisa nia yako, unapambana uwezavyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio hii mama nimemwachia Mungu. Wewe.
Oh.
Wewe.
Amen.
Hata nikijenga sitakufa, nitaacha. Nani amekwambia utakufa? Hey, kuna wale watu ambao wanasema eti wanakula vitu vyao alafu wanajua watakufa alafu hawafi. Ushakuona watu kama hao?
Yes.
Ushakuona?
Shawai.